Hatimaye tume ya huduma za walimu nchini TSC imewatuma walimu wengine kwenye shule ya upili ya St Gabriel's Isongo Mumias Mashariki baada ya kuwahamisha waliokuwepo juma lililopita. Walimu wa shule hiyo waliondolewa na TSC baada ya wazazi kuwafurusha mwalimu mkuu na mkuu wa masomo shuleni humo kutokana na matokeo duni ya KCSE mwaka jana. TSC kupitia ujumbe kwa vyombo vya habari imeitaka jamii ya eneo hilo kukoma hulka hiyo na kushirikiana na walimu wageni, kwani matokeo ya watahiniwa si jukumu la walimu pekee.
Baada ya kukosa walimu kwa juma zima, hatimaye wanafunzi katika shule ya upili ya St Gabriel Isongo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kurejeshewa walimu wao 17. Tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC ikitangaza uamuzi huo imesema ni kufuatia kuomba msamaha kwa viongozi wa eneo la Kakamega na kutilia maanani matakwa ya wanafunzi wasije wakaumia zaidi.
Well, the commission, as at yesterday, posted 17 teachers, equal to the number that was transferred out of Isongo Secondary School. Out of these 17, 3 are teachers who were in Isongo before. The other 14 are teachers who have been drawn from within the region and one from outside the region. And this morning, the teachers had already reported to the school, and together with the teachers on the BOM, a lot of activities going on, curriculum implementation is going on. And we will continue visiting the school so that we provide support, because as new teachers in that institutions, they may require to be guided, to be orientated, so that they are able to get their footing, because we need normalcy to return in that institution.
Tukio la tarehe 12 mwezi huu ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo na msimamizi wa masomo walivamiwa na kufurushwa kutoka shuleni na wazazi pamoja na wahudumu wa bodaboda eti kwa sababu ya matokeo duni ya KCSE ndilo lilisababisha walimu wote kuondolewa na kuhamishiwa shule jirani. TSC inasisitiza si jukumu la walimu pekee kuhakikisha ufanisi wa wanafunzi kwenye mitihani, ila ni la pamoja na kuwaonya wahusika wote.
All those people who actually interfere with school learning, action will be taken against them. Already we have arrested 4 people who participated in actually ejecting the principal of Isongo Secondary School, and they will appear in court tomorrow.
The school actually is back to its normal operation. We have received our teachers, and the school board of management has been in charge of the schools since the time the principal left. Though difficult as it has been, we have been able to put the school back to its normal operation. Otherwise, we want to also take this opportunity to convey this information to our coming teachers. This is a school that has been very, very been peaceful, and whatever happened, it was less to our expectation, and we want to give an assurance the fact that the school is back in operation.
Aidha, hali shuleni ikiwa tulivu na shwari, walimu wakiandaa mkutano na wanafunzi. Wadau wote wakiwemo wakuu wa usalama na wakurugenzi wa elimu wameafikiana katika kikao spesheli kuweka mikakati kama vile kuwazuia wanasiasa kuingiza suala hilo siasa, kutathmini stakabadhi za shule hiyo na kuhakikisha la mno halitokei tena. Alan Ochanda, KTN News.
Na sasa tuzamie makala mengine maalum kuhusu pandashuka za elimu ya sekondari msingi, tukiangalia mafanikio ya utekelezaji.